Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, leo tunaendelea katika Surat Al Hujurat na aya ya 12. Tulimaliza aya ya 11 juzi, labda tuipitie mbio tu aya ya 11 alafu tulinganishe na tuunganishe na aya ya 12 insha Allah, kwa sababu katika jumla ya mawadhi, mambo ambayo yanakwenda sambamba katika kujenga akhlaqi njema za Muislamu. Kwa hivyo tutasoma aya ya 11 na 12, alafu tutaelezea mbio mbio 11, alafu tutakwenda katika aya yetu ya 12 insha Allah. Katika Surat Al Hujurat Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhunna ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. Aya 11 na annidaa, wito kwa waumini, kwa sababu majukumu na mafunzo wanafundishwa na Mola wao. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Na ukiona katika aya yote kuna kuja neno la, katazo. Katazo maana ukilifanya jambo hili ni haramu. Mwenyezi Mungu anakataza, wewe unalifanya, kwa nini si haramu? Ni chukizo na ghadhabu ya Mwenyezi Mungu juu ya mtu anayefanya hivyo. La yaskhar, la yoyote shaka ni haramu. La yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum, wasifanyane kudharauliana na kufanyana maskhara ya kipumbavu. Inaingia dharau, inaingia majivuno na maringo na kejeli na mambo chungu nzima yanaingia katika sukhria. Sio maskhara kwa Kiswahili, sio la yaskhar, sifanye maskhara, lakini ndani ya maskhara mna maana nini? Ndani ya kumdharau mwenzio unamfanya maskhara. Kuna maskhara na kuna masihara ya utani, labda ya utani usokera, tutasema ile jambo sio linokusudiwa, linokusudiwa yale maskhara ambayo yanajenga chuki baina ya watu, panakuwa na gepu baina ya mtu na mtu, panakuwa na undani na kuchukiana na kutokuwa na masikilizano mazuri, hasa ikiwa naishi katika familia za karibu karibu, ni jambo baya sana. Uislamu unajenga tabia njema, mapenzi, kila mmoja mpende mwenziwe, waishi kindugu, kwa sababu kabla aya hii imekuja innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini ni ndugu. Na undugu wa ukhuwati din, ukhuwati islam, undugu wa Kiislamu na dini una nguvu zaidi kuliko ukhuwati nasab, kuliko undugu wa kinasab wa damu moja. Kwa hivyo hapa la yaskhar qaumun min qaumin. Kwa nini? Kwa sababu yale yanayoendelea baadaye, asa an yakunu khaira minhum, hao mnawadharau na kufanya maskhara kwa kuwa mmewadharau kwamba wao duni yako, chini yako, wewe bora kuliko yeye. Mwenyezi Mungu akasema huenda hao wanaofanya maskhara wakawa bora kuliko nyinyi wenye kufanya maskhara, asa an yakunu khaira minhum. Kwa hivyo kumepatikana katika sukhria hii la yaskhar, ndani yake mna nini? Mna kudharauliana. Kumdharau yule mfanya maskhara ikawa si chochote mbele yako. Kwa maana ikaja maana asa an yakunu khaira minhum.
Nafanya maskhara mtu unamwogopa, mtu mwenye heshima, mwenye cheo, mwenye mali, mwenye uwezo wa kufanya jambo, huwezi kumfanya maskhara kabisa. Kwa nini? Kwa sababu unaogopa, sio? Lakini yule unamdharau, unajua wewe una nguvu kuliko yeye, ndio pale ndio unapoleta maskhara sio na maana. Wala nisaun, bali walipoambiwa qaumun ala qaumin, wanaume wanakusudia katika jamii wanaume, na pekee yao wanawake wakatajwa kwa sababu wana maskhara na kejeli na maringo na kudharauliana kukubwa baina ya wanawake. Ndio ikaja hapa wala nisaun min nisain, wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao. Asa an yakunna khairan minhunna, huenda wakawa nini, wakawa wao bora kuliko wao wenye kufanya maskhara. Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab, yani msivujiane heshima, msikae mkapeana majina ya kejeli, kwa sababu haya ni majina maovu sana. Baada ya kwamba imani ishakuingieni katika nyoyo zenu, mkaijua haki ilivyo, mnarudi katika mambo ya ujahili, mambo ya ujinga, mambo ya maskhara, mambo ya kudharauliana, mambo na Uislamu unataka mwe kitu kimoja. Kwa hivyo hapa anasema bisa lismu lfusuqu ba'da al-iman, bisa lismu lfusuqu baada al-iman, ni uovu sana kutumia jina baya baada ya kuisha kwamba mna imani, mshakwisha kuamini, mjitengeneze kitabia, alafu mnarudi katika upumbavu tena. Kwa hivyo hapa inataka tauba kwa mtu mwenye kuingia katika mambo haya, lazima arudi kwa Mola wake atubu. Na ndio kwa maana ikamalizia aya kwa sababu man lam yatub faulaika humu dhalimun, na yule asiyetubu akawacha mambo haya, basi dhalimun, wamedhulumu wenzao na wamejidhulumu nafsi zao kwa kujitia katika adhabu mbele ya haki siku ya siku. Ya ayuha alladhina amanu jtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'dha adh-dhanni ithm. Ya ayuha alladhina amanu, ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini. Allah anakutakeni nyinyi mlioamini, na kwa kuwa hili huu wito ni kwa ajili yako wewe mu'min, wito huu ujue umuhimu wake. Kakuchagua wewe Allah kukupa habari hizi na nasaha hizi kwa sababu wewe mu'min. Sura hii Al-Hujurat na mu'min nafikiri si chini ya 9, ya ayyuhalladhina amanu. Aya mwanzo, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi. Alafu tena kuja tena ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu ila akhir aya. Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin. Alafu tena hii aya 12, ya ayyuhalladhina amanu jitanibu kathiran min adh-dhann. Hizi aya zote ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu, ila baada ya hii ndio inakuja wito kwa wote, ya ayyuhan nas, kwa sababu hili linahusu watu wote walioamini na wasioamini. Ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Kwa hivyo hizi sita zimekuja zote ya ayyuhalladhina amanu. Ukakaa ukifikiria sana, sura moja ziko enyi mlioamini, enyi mlioamini, enyi mlioamini, enyi mlioamini. Bila shaka linalotakiwa hapa nini? Kusikiliza nasaha na kutekeleza, eh? Na hapa katazo lililokuja katika aya 12, ya ayyuhalladhina amanu jitanibu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Alafu neno fuatia ijtanibu kathiran, ijtanibu, ijtanibu. Lakini unapochanganya unasema ya ayyuhalladhina amanu jitanibu. Unaisomaje? Ya ayyuhalladhina amanu jitanibu kathiran min adh-dhann, enyi mlioamini, ijtanibu, jiepusheni, ijtanibu kathiran, jiepusheni sana, min adh-dhanni, kutokana na dhana, au jiepusheni na dhana nyingi, katika dhana nyingi jiepusheni nazo, ziache, msishughulikie. Kathiran min adh-dhann, hapa ikiwa kathiran min adh-dhann, nyingi miongoni mwa dhana, kwa hivyo nyingi jiepusheni nazo. Ijtanibu kathiran min adh-dhanni. Na tunaposema ijtanibu maana nini? Ijtanibu Alijtinab, nini maana yake alijtinab? An yaj'ala shay'un fi aljanib wa antum fi aljanib alakhar, yani kukiwacha kitu upande, janibu upande, na wewe upande mwingine. Ijtanibu, iwache mbali na wewe, eh? Kwa hivyo ijtanibu, jiepushe, acha mbali nayo, eh? Tajannab bin shay, yani kaa mbali nayo, iwachie upande wake na wewe ukae upande wako, manake jamb ni upande, eh? Ijtanibu bimaana kaeni mbali na jambo hili, jiepusheni nalo, eh? Liweke mbali na wewe. Ijtanibu kathiran, au jiepusheni sana, mina dhann, kutokana na kudhani. Nakupa maana mbili hapo. Maana moja, ijtanibu kathiran, kule kujiepusha kwako kuwe kujiepusha kwingi sana. Kathiran itie pamoja nini na jitanibu, eh? Ijtanibu, kaeni mbali, jiepusheni kathiran sana, jiepusheni na nini? Kutokana na dhanna, mina dhann. Imefahamika maana hapo? Ijtanibu kathiran, kule kujitenga nalo, kujiepusha nalo, kuwe kujiepusha sana. Yani kila jambo sio kinataka kujua tukadhani ukatafuta solution, ukatafuta itakuwaje, itakuwaje, imekuwaje, ukaanza kupeleleza, ukaanza kuchunguza mpaka upate kile kilichokuwa katika kichwa chako. Nilijua mimi itakuwa hivyo, unatakia nini? Ijitanibu tena sana. Kwa hivyo maudhui mengi, mambo mengi sana yasiyokuhusu, kwanza jiepushe nayo. Mambo yanayokuhusu ikiwa kwamba halikuudhi sana, halikusababishia maudhi yoyote, jiepushe nayo. Hiyo ndio maana jitanibu kathira, jiepushe sana. Na ukichukua maana kujiepusha kwingi, ukae mbali na dhana, au ijtanibu kathira min dhann, nyingi katika hizo dhana ziepushe, na maana ile ile moja, kaa mbali na dhana, kila dhana weka ndani. Labda dhana zile ambazo unaweza kuzishughulikia dhana hasana njema, lakini nyingi zinakuwa dhana su, dhana mbaya, su dhann. Ukiwa na katika moyo wako su dhann kwa jambo, kwa mtu yeyote, basi utakaa kila mara utamfikiria ubaya, utatafuta yale yatakayokupeleka kuonesha kwamba yale yalikuwa katika akili yako ni ukweli, kwa hivyo huyu mtu mbaya. Utakaa kuchunguza chunguza kuchunguza chunguza, na shetani anakutia fikra nzuri nzuri za kumsawijisha uso wake yule mtu. Kwa hivyo kathira min adh-dhann, kaa mbali nazo. Kwa nini? Kwa sababu anasema inna ba'dha adh-dhanni ithm, hakika baadhi ya dhana ni madhambi. Baadhi dhann ni ithm, ni dhambi. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hadithi hii kutilia nguvu ya aya, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallu ala nabii, idha dhanantum fala tahaqqaqu, idha dhanantum fala tahaqqaqu, mtapodhani jambo basi msifikishe mpaka mwisho ukahakikisha kwamba kweli jambo, ukaanza kutafuta maalumati juu ya jambo lile mpaka ukafikia pale unapotaka kufikia. Sio wewe, shetani wako ndio anakukera anataka ufikie. Jiepushe nayo, fumba macho yako, babaisha, jiepushe nayo. Kama Umar Khattab anasema mtu yote akija na jambo mtafutie kila aina ya nini ya udhur uliokuwa mzuri juu ya jambo lile, hata umtoe makosani, hata ikiwa uko makosani, tafuta kila lilokuwa jema. Au ungelikuwa wewe ungejitoa udhur, ukatafuta udhur gani ya kutoka katika makosa, usio makosani. Kwa hivyo mtafutie udhur njema ili nini isikukae moyoni kila ukimwona, ah, huyu bwana fulani kazi yake hivi, anafanya hivi, jana kafanya hivi. Taibu ile jambo alilofanya, tafuta, ingelikuwa ndio wewe ungelikuwa unalo jawabu la kwamba ile jambo hujalifanya kwa ubaya, umefanya kwa wema, Kwa hivyo mtafutie udhur, iltamisu lahu udhran, iltamisu lahu udhran, mtafutie udhur. Na ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema idha dhanantum fala tahaqqaqu, dhana ikija tu pap, fumba macho yako, jiepushe na jambo, tafuta jingine, tafuta linalokuhusu wewe. Jambo si lako, yako wewe na kushinda kwa hesabu madhambi yako ulikuwa unatafuta bado ya mwenzio kuongezea, Na akasema kwamba dhanna fa inna, jiepusheni na dhanna sana, fa inna dhanna akdhabu alhadith, Inna dhanna akdhabu alhadith, sallallahu alaihi wasallam anasema kule kudhani basi ni hadithi iliyokuwa ya uongo zaidi kuliko hadithi yote nyingine, maelezo ya uongo zaidi kuliko maelezo mengine, kwa sababu ukiwa katika mambo 100 umepata mawili tu, 9, 98, 7 90, yote umekuja rongi, unajitia katika matata bure, unachuma dhambi tu. Kwa hivyo kisa kilichotokezea, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika itikafu, akaja mmoja katika wake zake Mtume, Bibi Safia binti Huyai al-Akhtab. Huyu mwanamke kaja kamzuru Mtume msikitini kwa haja fulani, na nyumbani pale karibu, akatoka naye kumrejesha. Wakati wa usiku akaona al-Ansar watu wawili nje pale, wakajipurukusha hivyo, wakataka kuondoka, wasimtie ihraji Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakataka kuondoka, akaambia ngojeni, ngojeni. Akaambia huyu Safia zaujati, huyu mke wangu Safia kaja kunizuru hapa msikitini na ninampeleka nyumbani. Akaambia ya Rasulullah, hata wewe tukufikirie vibaya. Akaambia la, inna shaitana yajri an ibni adam au yajri min ibni adam majra dam, shetani anakwenda mwendo wa damu katika nafsi ya binadamu. Kwa hivyo atakufanya lazima ukiondoka baadaye, lakini yule nani yule itakujia moja, kwani nani hasa atakuwa yule mmoja katika wake zake tuseme, au nani? Shetani atakuja. Ndio kwa maana akasimamisha na kumwambia huyu fulani, ili hata zile fikra ziondoke katika nini, katika nafsi yenu. Na kwa hivyo hili ni jambo moja muhimu sana. Na unapoambiwa inna ba'dha dhanni ithm, baadhi ya dhana ni madhambi, ina maana kwamba kuna baadhi ya dhana si dhambi, yako yaliokuwa yanastahiki kufikiriwa. Kisa cha pili tunataka kukielezea hapa sasa hivi ni kisa cha mke wa pili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bibi Aisha, na yale yaliyotokezea katika hadithi al-Ifk baada ya vita vya Bani al-Mustaliq mwaka wa 6 Hijri, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanaondoka katika vita, Bibi Aisha akaachwa nyuma. Halafu desturi wanapokuwa wanaondoka na farasi wao na ngamia wao, wanakuwa mtu mmoja anabakia nyuma, anatazama tazama aliyewacha kitu, aliyetupa kitu, ili achukue awapeleke wenzao. Na Bibi Aisha ndio ilikuwa zamu yake, maana kila vita huwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amchukua mmoja tukawakeze. Ilikuwa zamu ya Aisha, na Aisha alikuwa mwepesi, akiipanda katika kijumba chake juu ya ngamia kile, hata uhisi kama kuna uzito wote, jinsi alikuwa mwembamba. Sasa alikwenda choni akachelewa, alikuwa anatafuta kidani chake sijui kitu gani, akachelewa kurudi, msafara umeondoka, alifikiria yumo ndani ya ngamia, kumbe yuko nyuma. Basi huyu sahaba huyu aliyoacha siku ile, alipomwona tu kageuza uso, hajamtazama tena mpaka alipopanda farasi ngamia wake, akamleta mpaka kujiunga na walipofika. Unajua walipokuwa wengi wanarudi vitani, wanakuwa msafara wao mdogo wa spidi ndogo, na yeye huyuko peke yake, kwa hivyo walikava mpaka akafika kule. Baada ya kufika katika kundi la Waislamu, wanafiki tena Abdullah ibn Ubay ibn Salul rasi almunafiqin akapata fursa kutaka kumtia ubaya mke wa Mtume. Sasa akamwambia hajaweka nyuma huyu na yule ila kwa sababu ya jambo alilotaka kulifanya. Hii ni hadithi al-ifk, ikazagaa na waliokuwa karibu wakaingia katika makosa haya. Wameingia katika makosa haya na kujitia katika maneno yasiokuwa na maana. Kuna masahaba walimtetea Bibi Aisha. Abu Ayyub al-Ansari anaambia mkewe, ungelikuwa wewe ungeweza kufanya? Akaambia la, singeweza kufanya. Basi Aisha athhar minki, Aisha msafi zaidi kuliko wewe, ndo kabisa sikufanya. Na yeye akaambia na wewe pia ungelikuwa wewe sasa na huyo Asim sinaje, akaambia la, na yeye basi yeye bora kuliko wewe, ungelikuwa wewe huwezi kufanya, basi na yule mwanamume pia singeweza kufanya. Kila mmoja anamtakasa baina mwanamke na mwanamume, baina Aisha na yule bwana. Abu Ayyub al-Ansari yeye na mkewe wanamtetea Bibi Aisha na yule jamaa ambaye aliyewachwa nyuma siku ile kwa kukusanya vitu. Ikawa Ndio Abu Ayyub al-Ansari nyumba yake ndio mwanzo kukaa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohamia Madina, nyumba yake alikaa kwanza. Kwa hivyo wengine wakaingia katika maneno. Abubakar Siddiq na kijana mmoja ambaye anayemtazama na kumpa chakula na kila kitu, akaingia katika mazungumzo. Vipi Aisha anafanya jambo kama hili? Sasa nyinyi mmehakikisha au basi mnadhani tu? Dhana hii tazama kwa mbaya. Kwa hivyo akasema baada ya leo simpi chochote wewe. Basi imekaa mwezi mzima mpaka ikashuka baraatu Aisha kwamba yeye msafi wala hajafanya jambo hili katika Qur'ani surati Nur. Hii hadithi inaitwa hadithi al-ifk katika surati Nur. Kwa hivyo hata ndio alivyosema innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, hakika wale waliokuja na hadithi ya ifk, hadithi ya uzushi, ni kundi miongoni mwenu nyinyi. La tahsabuhu sharran lakum, sifikirie hili ni shari kwenu, bal huwa khairu lakum, hii ni khairi, nafunzwa hivi sasa, kwa sababu msije mkafanya tena jambo kama hili. Likulli mri'in minhum maktasaba min al-ithm, waovu wameonekana, wanafiki wameonekana mambo yao, na kila mmoja atabeba dhambi zake kama alivyofanya mambo yake. Maanake wale wengine wamefanya maksudi kumtuhumu, kumtia doa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mkewe. Kabidi Mtume kukasirika na mkewe mwezi mzima akamrejesha kwao. Abubakar Siddiq anaona haya kila yani jambo ambalo kubwa sana katika doa hili. Bibi Aisha hana raha na hajaambiwa mwanzo, hajajua, alikapelekwa tu nyumbani, lakini kuja kujua baadaye ndio alikereka kweli. Na iliposhuka hadithi ya baraat Aisha kwamba yeye hayumo katika hii surati Nur, furaha yake ilikuwa kubwa sana. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoa amri kwamba basi na aletwe arejeshwe nyumbani, akasema aje mwenyewe hapa, sio yeye alionitoa baraa, Mwenyezi Mungu kwa ayat aje mwenyewe kuchukua hapa, aone kwamba sio yeye, kwa sababu yeye ndio kishanitupa mimi hapa, lakini Mwenyezi Mungu ndio alileta baraa yangu kwamba mimi simo kwa simo. Kwa hivyo subhanallah, likulli mri'in minhum maktasaba min al-ithm, kila mmoja atabeba dhambi zake. Walladhi tawalla kibrahu, na yule aliyejitwika sehemu yake kubwa ya dhambi, na Abdullah ibn Ubay ibn Salul ras almunafiqin, huyu kibrahu minhum lahu adhabun adhim, adhabu yake kali namsubiri. Sasa zama aya hii, nini mfanye mnaposikia hadithi za ifk? Mfanye nini? Aya anasema katika surati Nur aya ya 12, laula idh sami'tumuhu, lau kwa nini basi mliposikia habari hizi au mliposikia ala almu'minina walmu'minati bianfusihim khairan, kwa nini msidhani khairi kwa wao? Halafu mkasema waqalu hadha ifkun mubin, ama huu uzushi uliokuwa wazi kabisa. Kwa nini msisema hivyo? Mnajitia tu katika nini? Katika dhana, halafu mkabeba ile dhana kuendeleza kwamba ni kweli imetokezea, ikawa dhana ile na shetani anapalilia, ikawa inatokezea mambo, halafu tena yanakuwa makubwa. Laula jao alayhi bi arba'ati min ashuhada. Hapo ndo toka hii surati Nur mwanzo inaelezea kwa kesi ya zina kwa mwanamke akigundulikana, anatakiwa mtu alete mashahidi wanne walioona kila kitu, na tena mashahidi wenyewe asiwe mmoja katika akasema mimi nimeona mtu tutakisijui nani, sijaweza kuhakikisha ilikuwa usiku, ilikuwa nini. Kesi yote inafutwa. Lazima wanne waliona kila kitu, hasa katika kitendo chenyewe. Hamna basi. Na yote kutaka kukimbia uzushi mwingi isitokezee na kusingizia watu, pengine hakujatokezea kitu. Maana kuna watu mahodari wakiona kitu kidogo hapo hapo anakamilisha yeye kwa dhana yake pale pale, anapanga na shetani anamsaidia. Kwa hivyo ndo hapa ikaja sheria kwamba ulete mashahidi wanne au uwape viapo vinne, na kiapo cha tano laanatullah alayhi, ikiwa mwanamke na ikiwa mwanamume aliyomzulia, ikiwa mwanamke anayekanusha kwamba yeye hajafanya, iwe laanatullah alaiha ikiwa amefanya jambo hilo. Alafu basi inakuwa kesi imekwisha kwa viapo. Kwa hivyo hii dhana ni kitu kibaya sana. Dhana, inna ba'dha dhanni ithm. Sasa wewe utajua ipi ilikuwa ithm na ipi ilikuwa sio ithm, ipi ilikuwa mbaya na ipi ilikuwa si mbaya.
Kwa hivyo kila mara jikurupushe, epukana na kudhani sana. Kila mara unapopata jambo au habari juu ya mtu usikae ukasema basi khalas ndio hivyo ndio kweli, ikawa alafu unajenga chuki baina yako na yule mtu, yule kazi yake kufanya hivi, kazi yake kufanya hivi, na watu wengine wakawa wachunguza tu. Kama mwana mtu kapita kaingia katika nyumba, ah, fulani kila siku anakuja, sijui anakuja kufanya nini wewe, sababu unatakia nini wewe, pengine anakuja kufanya kadha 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 kadha, anapanga pale pale story kamili, alafu siku ya pili kwa barazani, bwana nikupe habari leo, haya nipashe, umetokezea kadha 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 kadha, na wale wakifika na wanageuza pia zaidi, wanaongeza nyongeza chumvi kuambia wengine. Hivi ndivyo jamii zetu zinaishi katika dhanna na katika kueneza maneno ya fitna, maneno yasiokuwa na uhakika, maneno ya kujaza chuki baina watu, maneno ya kuharibu mapenzi katika jamii. Hii ni mbaya sana. Haijaja aya hii kukataza dhana na kumtafutia sababu ya mwenzio iliyokuwa njema, ila kwa ajili ya kujenga jamii ya Kiislamu yenye kupendana, isiyotuhumiana, jamii ambayo kila mara inamweka mwenziwe kuwa katika hali ya usafi, hali ya tabia njema. Hivi ndivyo jamii ya Kiislamu inavyotakikana hiyo, na lazima jamii kama hizi yawe inaelekezwa na maelekezo kama aya hizi, yani ijtanibu kathira min adh-dhann inna ba'd adh-dhanni ithm wa akthar baadhi ya pili ndio sio ithm. Kwa hivyo kuna ingelikuwa husnu dhann, husnu dhann ni kule kufikiria wema. Leo wangelikuja baada ya kusikia kisa kile wakawa na dhana njema kwamba haiwezekani kufanya vivyo, wala yule jamaa hawezi kufanya. Kwa hivyo ingelikuwa nini, haya mambo yamekwisha, la singelifikia makubwa mpaka kuja aya na kumtoa katika hayumo makosani Bibi Aisha radhiallahu anha. Kwa hivyo hapa tukitizama hii aya alafu nasema nini? Inna ba'dha dhanni ithm, wala tajassasu. Kuna kutajasas, kufanyiana ujasusi, kuchunguana. Wala tajassasu, wala msichunguane. Na huku kuchunguana kunasababisha nini? Kuijenga ile dhana katika nafsi yako iwe na nini, na uthibitisho. Mara nyingi unasikia habari, nataka kujua kwa nini namkalia leo sana, ngojea atapopita nimfuate, anakwenda wapi? Unaona? Basi sasa yeye unafuatia ujasusi, kuchunguana. Kule kuchunguana kule ni hatua ya pili. Ushaweka fikra na dhana katika kichwa, sasa hivi unatafuta maalumati, unatafuta habari za kujenga ile fikra yako ili iwe kweli, na hutokubali kutoka katika fikra hiyo ila upate uthibitisho kuona ile ni kweli. Na hapo ndio shetani anafanya kazi yake. Kwa hivyo utabidi jambo la pili, kutafuta, kuchunguza, kenda wapi, anarudi wapi, kitwani. Hiyo ndio wala tajassus. Kwa hivyo hatua ya pili, msifanyiane ujasusi, msichunguane, msikae mkafuatafuata habari za wenzenu. Taibu, habari nyingine vipi? Asabidi kuwauliza wenzake majirani, jamani, wewe ulikuwa hapa jana, fulani alipita hapa saa fulani, aliendea njia gani, kaingia nyumba gani? Haya yote anaanza kwa nini? Anatafuta maneno, inafuatia ghiba sasa, kusemezana na kusengenyana. Kwa hivyo ghiba inaingia hapa kwa katika njia zako, stage za kupitia ili uhakikishe ile fikra uliyoweka kichwani mwako. Utafanya ujasusi, kuchunguza, utafanya kusema, kumsema mtu, wala yaghtab ba'dukum ba'd. Na jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipolichukiza jambo hili, akafananisha mtu anayekula nyama ya mwenziwe aliyekufa. Nduguye kafa, anaweza kukata kipande cha nyama cha uozo ule akala. Basi ndio sasa anakumsema mwenziwe, ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan fakarihtumu. Je, yoyote kati yenu, ayuhibbu ahadukum, yupo katika nyinyi, ahadukum an yakula lahma akhihi, anapenda kuila nyama ya nduguye maitan, aliyekufa, fakarihtumu, ambalo jambo nyinyi mnalichukia hilo. Ikiwa hakuna basi fattaqullah. Swala hili unaulizwa ajabu yake, basi fattaqullah, basi mcheni Allah. Fattaqullah, wattaqullah, astaghfirullah, wattaqullah, na mche Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu, inna Allaha tawwabur rahim. Kama mtamcha Mwenyezi Mungu na mkarudi nyuma, basi utamkuta Allah ni mwingi wa kusamehe na mwenye kupokea tauba na kadhalika mwenye kurehemu. Inna Allaha tawwabur rahim. Wa bihadha naktafi wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.